Nawaambia wazazi, wanawake na wanaume, nasema hivyo, mtoto ukishamzaa wa kike ana mamlaka ukiwa naye, ukishamuozesha mamlaka ya hama kwa mume. Lakini kuna watu wanapenda kuharibu maisha ya ndoa. Baba akiwa haelewi na hana ilmu, na mama akiwa haelewi, humwita mwanawe, kwani wewe wabaki nini? Mwanawe wa kike ndiye anazungumza. Kwani hapo ulikuwa huli na nini? Rudi hapa. Haya ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha la. Leo kama ingekuwa nimeamrishwa mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mtoto wa kike amsujudie mumewe kwa sababu ya haki iliyo kubwa. Kwa hiyo katika mambo yanayoharibu nyumba pia ni wazazi kupenda.